Hamisi Hashim, mkazi wa Tandika jijini Dar es Salaam, aliyekuwa akisumbuliwa na uvimbe wa miguu amefariki dunia. Kabla ya kupatwa na umauti huo, Hamisi alihangaikia uhai wake katika hospitali mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Familia imeeleza kuwa kijana huyo mwishoni mwa wiki iliyopita alizidiwa ghafla baada ya kubanwa na ugonjwa wa ngiri na kufariki dunia. Kwa mujibu wa ndugu zake aliokuwa akiishi nao kijana huyo, wameeleza kuwa alishinda salama nyumbani kwao, lakini ghafla kiza kilipoanza kuingia mida ya saa 1 usiku aliugua na kuzidiwa ghafla na kufia hapo hapo nyumbani kwao. Wanahabari wetu Richard Bukos na Isa Mnali walikwenda msibani hapo na kuzungumza na ndugu wa marehemu huyo waliokuwa wakiendelea kuomboleza msiba huo.
Siku hiyo nimeenda kazini jioni, nimemwacha tu yuko mzima. Nikaenda kazini. Baadaye akanipigia simu, kuna kijana alikuwa anatukana. Akanipigia simu nikamwambia wewe achana naye usimjibu, mida saa 4. Nikakaa asubuhi saa 4 nayo kuna msichana nakaa naye nikampigia simu, vipi umeamkaje? Akasema sio tujambo, ila mjomba Hamisi anaumwa, anaumwa nini? Akaniambia ngili. Nikamwambia basi mimi nakuja. Na kweli nimetoka kazini mpaka kufika hapa kweli nimemkuta anaumwa. Nikamuuliza vipi Hamisi, akaniambia tu mguu unaniuma. Nikamuuliza yule msichana mmempa dawa? Akasema yeye tumempa dawa ya ngili. Kaka Saidi alikuja akampa dawa ya ngili. Sasa mimi uamuzi niliochukua, kwa sababu mimi nilikuwa peke yangu, nikaamua nimpigie kaka simu. Na kweli kaka kaja kuangalia katika yani zile jitihada za kuhangaika hangaika usafiri nini. Ndio hivyo mimi sikuelewa kama ndio tayari, lakini kaka mwenyewe ndio mkubwa alijua, akamwita mzee mmoja akaongea, wakaingia ndani wakanani nani, ila kaka si alituficha, hajatuambia mapema. Kwa asubuhi ndo anatuambia bwana hapa hamna kitu.
Naitwa Bakari Hashim Ligwila. Ni kweli Hamisi ni mdogo wangu, baba mmoja mama mmoja. Sasa nimetoka asubuhi, nimeenda kwenye mihangaiko yangu. Sikupata taarifa yoyote ya kama Hamisi anaumwa. Ila nilipofika mida ya saa mbili mbili kama na nusu hivi usiku, dada akanipigia simu. Kaka, bwana Hamisi anaumwa. Nikamuuliza nini? Akaniambia anasema sijui mara mguu, mara ngiri, hata sielewi. Nikamwambia basi haina shida, wacha nije. Kweli nimetoka kule nimefika hadi hapa sehemu ya tukio. Nafika hapa lakini nilipofika tu nilivyomwangalia yule, nikaona kwamba huyu mtu tayari kashafanyaje? Kashaondoka. Na maana yule kafariki mida kama saa 2:30.